Hello, salam alaikum. Mafans wangu, hapa ni Papa Sule, ukipenda Papa Sule Production, ukipenda Papa Sule the director. So guys, hapa nimekutana na msanii, sijui anapiga bongo ama anapiga gospel, lakini ananiambia yeye ni msanii anaimba. So wacha tupige naye story tu kiasi kiasi, alafu tuone inakuwa kwaje. Unaitwaje ndugu yangu?
Against the LABAN PRINCE msanii Argang the top nigga.
Ati umesema majina kama 100 hivi, hebu rudia.
Against the LABAN PRINCE msanii Argang the top nigga.
He he. So hiyo jina nataka jina moja mtandao. Si kuna moja ama hiyo ni hivyo tu?
LABAN PRINCE.
LABAN PRINCE. So LABAN PRINCE, wewe ni nani?
Majina yangu rasmi nilipewa na mamangu ni Laban.
Laban.
Yeah.
Okay, so Laban unaimba nini?
Naimba gospel.
Unaimba gospel, kwa nini si bongo?
Ai, mali jaja amenitoa manzee.
Unajua unakaa kibongo bongo hivi.
Hapana.
Okay, so unapiga bongo.
Gospel.
Oh, unapiga gospel.
Yeah.
Wow, amazing sana. So uliamua upige gospel kwa sababu penye Mungu amekutoa ndio mbali.
Bana.
Mpaka pemefika.
Yeah.
Unamshukuru.
Bana.
Asante. So LABAN PRINCE, ulianza sasa mpaka kuanza kuimba gospel?
Story yangu is a long story but nasikia tu wasee mtaani walikuwa wananiita msanii msanii, nikasema basi nikaa nyota imeonekana itabidi tu nikuwe msanii.
Ni kama yote inang'aa. Kwa Pastor Ezekiel.
Bana.
Ikabidi ukuwe msanii.
Ni hivyo.
Na unachochea mpaka sasa hivi.
Mi ni msanii, ni at least nimetoa song kaa nne hivi.
So kwa hizo song nne, maybe kuna ile umepiga collab?
Kolabo iko moja tu ndo nimeenda mwenyewe but hizo zingine nimepiga kolabo.
So kwa hizo tupigie hata moja basi, hata kama ni chorus.
Chorus. Yo. Maisha ni safari, ng'ang'ania kila kona, usijali na wera juu janda ni janda sago yako inadi siku moja tasimama kanisani, usisahau fika deli na maombi Faith kanyagia stress kando, achilia shida ni mob, vumilia, ipo siku utafurahia. Hiyo tu ni baadhi ya song kenye nimepiga, so siwezi imba song ya wasee wengine wameimba.
Oh, so hiyo ni ile yako. Iko already on YouTube?
On YouTube bado sijapost.
Oh, hujaweka on YouTube.
Bana.
So uko na channel eh?
Channel ipo.
Unajiita?
LABAN PRINCE.
LABAN PRINCE.
Yeah.
Okay, so hiyo channel yako iko na ngoma ngapi hivi? Maybe ndio mtu akusearch anapata kazi yako.
Ngoma ndio nilikuwa nafikiria maybe niweke on this week. Yeah, lakini kwa sahii haina.
Oh, kwa saizi hakuna ngoma yote.
Yeah.
Ehe, okay. Ni sawa. But tukisearch channel tunaipata.
Utapata.
Wow, amazing. So guys, hapa niko na LABAN PRINCE ambaye anapiga gospel na umesikia akirap, anapiga ngoma fiti. Ni msanii mkali mtarajiwa. So keep tuned at Papa Sule Production na utajua mazuri sana kuhusu LABAN PRINCE. So Laban, wazazi wanakusupport?
Kwa sasa wananisupport kidogo, then ile church niko, support inapata.
Oh, so support huwa unapata tena kwa wingi.
Yeah.
So unapangilia kitu kipi sana? Maybe mwaka huu ukiendelea kuisha ama mwaka kesho ukianza, unapanga kitu gani kikubwa sana kwa maybe mafans wako na ambao watu wanakufuatilia na ambao watu wanakusupport, unawapangia kitu kipi sasa?
Mi naomba wasee tu mkinipiga support, niko sure ndafika majuu, na siwezi wa let down.
Uko sure wakikusupport utafika huko?
Wakinisupport ndafika majuu.
Utafika majuu.
Yeah.
Amazing sana. So guys, LABAN PRINCE anasema kwamba mkimsupport atafika majuu na kwamba anapanga kitu kizuri kitamu sana kwa mafans wake na pia kwa ambao wanamsupport sana. So maybe kwa watu ambao wanakusupport, maybe unaweza wataja, maybe wanaweza kuwa wanawatch hii video at least wafurahie, waendelee kusupport.
Ningependa kumshukuru, kuna msanii anaitwa John Blessing ananipiga support. Kuna msanii anaitwa Alfan, ni msanii mkubwa sana but hata ilikuwa tupige collab na yeye on this month but hajanipatia information, lakini niko sure, cause hata niko na kumalizia shule hapa hivi alafu ndo tuende tupige sasa kazi rasmi.
Oh, so huyu ndio ambaye anakutia support zaidi zaidi na zaidi.
Zaidi na ningependa tena kumshukuru producer wangu, producer Barus kutoka Makutano. Ningependa tu kumshukuru sana.
So studio ambayo unapigia ngoma iko Makutano.
Yeah.
And producer anaitwa?
Producer Barus.
Producer Barus, ndio. So guys, producer Barus popote ulipo, sikia vizuri hapa, kijana wako amekusupport, amekuinua na kwamba anasema kwamba Unamsupport sana kwa ngoma, kwa muziki wake, na anafurahia kazi yako na ataendelea kukua pamoja na wewe, si ndio?
Yeah, ni hivyo.
Utaendelea kupiga kazi na yeye.
Eh.
Wow, amazing sana. LABAN PRINCE, maybe mtu akitaka sasa collab unampatia ama mpaka akulipe?
Collabo ukitaka for free of charge as long as uko na song. Mimi nakupatia collabo, siwezi kuitisha hata chochote.
Oh, collab mnapiga.
Yeah.
Okay, na changamoto gani unapitia sana sana kwa muziki?
Changamoto siwezi sema ni mingi but si ngumu sana hivyo, ni kumshukuru tu Mungu.
Unajua Biblia sana?
Biblia si sana hivyo.
Unajua ukipata mwimbaji wa gospel na nyimbo nyingi za gospel huwa zinatoka kwa Biblia. So inamaanisha kwamba mtu ambaye anapiga gospel, ngoma za gospel, kumaanisha pia Biblia anaitambua kinoma sana, ndio?
Lakini Biblia mimi si hivyo sana.
Sasa ngoma zako unazitoa wapi sasa?
Ngoma yangu tu ni obvious tu nikikaa tu hivi chini ngoma yenyewe ina flow.
So useme uko tu creative.
Yeah.
Oh, hata kando kuangalia kwa Biblia. Wow. So performance huwa una perform sana kwa church sana sana?
Kwa church sana sana.
Na maybe shule?
Shule naye na perform. Kitu kaa entertainment hivi ikitokea. Niko na place yangu tu napewa respect yangu tu kama msanii.
Ukiingia stage TV una cheers tu.
Watu wenyewe wanasema msanii ameingia.
Wanatambua kazi yako.
Yeah, bana.
Wow, amazing sana. So guys, niko na LABAN PRINCE ndani ya mjengo na anapiga ngoma ya nini? Ngoma ya gospel. Na ukiingia pale YouTube na search LABAN PRINCE, amesema kwamba hakuna video ambayo ameweka huko, lakini anapangilia kazi fiti soon. So keep tuned pale YouTube, na pia hakika ngoma ndawa update, ndawapatia taarifa kwamba LABAN PRINCE amepost a new hit, a new music, na mambo itakuwa fresh sana. Ukitaka kumsupport pia mambo ni vulai. Na okay, unajipataje kwa mitandao? Tuseme umesema YouTube wanakupata kama LABAN PRINCE, na je Facebook?
Facebook LABAN PRINCE, TikTok yote.
Hata FB.
Yeah.
So mtu ambaye anataka kupiga collab naye akitaka kutafuta zaidi anaweza kupata pale pia Facebook at LABAN PRINCE.
Yeah.
Wow, amazing sana. So guys, LABAN PRINCE amesema kwamba mnaweza mpata pale TikTok, YouTube, Instagram, Facebook at LABAN PRINCE. Na pia kama unataka collab pia mnaweza mtafuta. Anasema kwamba hawezi kulipisha chochote, mtapiga collab for free of charge. Wow. Na maybe umeoa?
Ah, bado.
Kwani?
Hata ukiangalia mwenyewe umri bado. Sasa nikioa.
So, unajua kuna tu wasanii wengi ambao wanapiga gospel wako na mabibi.
Sasa yenyewe nikisema nioe kitambo nifikishe 30 years, unaona atakuwa na watoto wengi sana.
So jaribu kumaanisha kwamba hata sasa ukioa maybe ndoto yako ya muziki inaisha.
Ah, hapana, haiwezi isha.
Utabalance aje sasa?
Mi nataka tu nifike majuu nikuwe kaa guardian.
So mentor wako ni Guardian?
Nataka nikuwe kaa guardian angel.
Guardian Angel. So Guardian Angel, popote ulipo wewe ni mentor wa mtu mahali hapo unamuona hapa kwamba anasema wewe ni mentor wake na anafurahia kazi yako, na pia siku moja unataka siku moja ukutane naye.
Siku moja nadai nikutane na yeye, na kuna msee anajiita Sammy G mwenye alijipikanga na Guardian Angel nini collab, nataka nikutane na yeye siku moja.
Sammy G.
Yeah.
Wow. Hey, uko na ndoto kubwa. Utakutana na Guardian Angel. Unajua kukutana na Guardian Angel si rahisi, ndio?
Bana.
Ambaye ndio mambo yako, ndoto yako ambayo unaitegemea sana sana. Unaingojea
Bana.
kwa hamu sana. Wow, amazing sana. So guys, ndani ya mjengo ni LABAN PRINCE na Papa Sule hapa kwa Papa Sule Production. So guys, Laban anasema kwamba anataka siku moja akutane na Guardian Angel, at least aweze kuinua mziki wake ufike mbali zaidi. Na kando na kupiga mziki Kenya, unataka ufike wapi tena?
Mi ndoto yangu tu ni music, so unajua ukipretend vitu mob kuna moja itaponyoka. So mi nataka tu nikuwe msanii.
Okay, unataka kupiga muziki ya Kenya au yaani ukue upige Kenya peke yake ama unataka uende uimbe nje ya nchi, uimbe Uganda, uimbe Tanzania?
Siwezi kataa kuenda nje ya nchi. Siwezi kataa, lakini na ikiwezekana Mungu akisaidia, naenda tu.
Unajua hiyo ni baadhi ambayo ni mambo makubwa sana. Mtu akisema kwamba anataka aimbe mpaka afike majuu, si rahisi.
Lazima nifike majuu.
So ukijituma hakuna kitu ngumu, si ndio?
Hakuna.
Wewe sasa unaambia aje mtu ambaye anatamani kuwa mwanamuziki, anatamani kuwa msanii na maybe hana hiyo support sana nini, unaweza mpe ushauri gani huyo mtu ambaye anachipuka?
Kaa uko na talent hakuna haja uifiche, unaanza tu kuichukua kaa ni nini, kaa ni gospel, especially gospel, unaweza enda fika hapo church, na unapiga performance na yenyewe mapasta wanaona kazi unafanya, na wanakusupport.
So kama una talent au sikalie, jitume na ujitokeze kwa wingi.
Unajituma. Ukijitokeza yenyewe msee akiona unafanya kazi fiti hawezi kukuachilia.
Wow, amazing sana. Watu wengi huwa wanasema kwamba ati bongo na gospel, kwamba gospel hailipi but bongo inalipa. So wewe unachukuliaje kama wewe msanii wa gospel?
Bana, unajua gospel msee unaweza pata support kiurahisi, si kaa bongo. Yeah.
Yeah. So hata umesikia kwamba wanasema muziki wa gospel haulipi. Si umesikia hivyo?
Nimesikia but mimi kwa muda mchache ambaye nimekuwa msanii yenyewe nimeona gospel imenifanyia mambo mob, nimeheshimika na wasee. At least nikifika mahali wanaweza sema huyu ni msanii, huyu ni msanii amepita.
Oh, so tuseme kuna gospel kuna vile imekuheshimisha mbele ya wakuu.
Imeniheshimisha.
Wow, amazing sana. So mtu ambaye alikuwa anapiganga gospel na sasa anapiga bongo. So unamjua msanii mkubwa sana, unamjua?
Nawajua.
Mtaje tu kwa sababu ni hivyo, ni ukweli, ni ukweli, mtaje tu.
Akina Poze, akina Bahati hapo.
Walikuwa wanapiga gospel na wakapiga bongo, sasa wanapiga bongo.
Sasa wanapiga bongo.
Ambayo huwezi jua the main reason kwa nini mtu alihamia kwa bongo, huwezi jua ni nini, si ndio?
Siwezi jua
Kila mtu ana sababu yake kwa nini alihama akaenda kwa kitu kingine.
bana.
So unajua maybe itafika mahali pia uta change mind, utasema kwamba hapana, acha mimi niingie pia kwa bongo, itawezekana.
Hizi sikio hawezi fanya mali jaja amenitoa msee. Na alafu support tena nikiangalia support nimefanya. Support mmenipiga wasee, alafu nifike majuu tena nianze kujikoroga itakuwa nimetori mbogi.
So wanasema kwamba wewe na gospel hapa na hapa mpaka kifo.
Bana ni hivyo.
Hata mpaka kwa matanga yako tucheze ngoma zako.
Tucheze tu gospel tu.
Hata kwa dobo usiku kwa hapo ngoma zako tuzipige mpaka asubuhi tu.
Hata ikiwezekana pastor hapo hivyo achukue mic apige injili.
Alafu hata ile siku jua wanasema dunia itaisha, si ndio?
Bana.
So maybe tukienda kwa Mungu, najua kuna tutakuwa mnatuimbia, si ndio?
Ni hivyo.
Sasa wenye wanapiga saa hii bongo watakuwa wanafanya aje huko juu?
Sasa siwezi jua hukumu Mungu atawapatia, sijui kama watapata nafasi ya kuingia huko.
Unajua mtu aimbe bongo, hii si ni talent yake ama?
Hiyo ni talent.
Ya, si eti shi anaimba bongo kwa ubaya. Ndio anaimba ngoma ya mapenzi but si talent Mungu alimpea.
Ni talent.
So kuimba bongo ni makosa ama si makosa?
Siwezi sema ni makosa but ni part of burudani.
Au ni part of burudani?
Wanaburudisha.
So tuseme huyu mtu ambaye anapiga nini bongo apigi kimakosa.
Siwezi mlaumu.
Huwezi mlaumu. Kwa sababu unajua yenyewe haifai mlaumu kwa sababu bongo ni talent.
Hiyo pia ni talent.
Si ati anapiga kimakosa au sio? Amazing sana. Guys, keep tuned at Pappa Sule Production na utajua mazuri zaidi kuhusu Laban Prince na mambo mengi zaidi anayafanya. So kando na maybe mziki, ni kitu gani kingine unakifanya?
Mi ni msanii na tena mi ni student, niko hapa Anderson Vocational Training Center. Nasomea electrical and electronics, so mi ni engineer bado.
Oh, bado ni engineer.
Yeah.
Football huwezi cheza?
Football kidogo, labda handball.
Mbona umevaa hii ni jezi ya wapi?
Hii ni ya Man U.
Man U.
Yeah.
Nasikia Man U mnakuanga wabaya sana ndio.
Hakuna.
Unajua mimi sijuangi football.
Hadi hii ni jezi tu nimevaa lakini
Umevaa tu. So uko sure ile time ile hiyo Man U, si ni Man U? So wakati Man U imepigwa, wewe sikia uchungu?
Siwezi sikia kwa hata mimi sijui hadi player mmoja hata wa Man U sikii.
Oh, wewe bora uvae.
Hii ni jezi tu.
Oh, ni sana ni sawa vile mimi nimevaa ngozi ya Lakers.
Ni hivyo.
Amazing sana. Guys, keep tuned at Papa Sule Production na utajua mazuri zaidi kuhusu wasanii kama hawa kina Laban Prince, na pia amesema kwamba collabo anapeana, hakutishi chochote, yani hakutishi hela kwa kupiga collabo. Unaweza kuja mnapiga collabo na nataka wasanii Mtu wa bongo akikuja mnaweza msaidiana aje sasa?
Maybe kaa song ni yake.
Kama song ni yake. Sio mtu wa nini akikuja, mtu wa bongo akuja mpige collab. Utapiga collab ya bongo?
Tuseme kaa anagharamikia kila kitu, tuseme maybe amesikia sauti yangu maybe ni fiti, ametaka nimwimbie place fulani. Tuseme agharamikie everything, song ni yake, siwezi kataa bado.
Ehe. Okay, ni sawa. Wewe umesema kwamba wewe ni msanii wa gospel, si ndio? Lakini msanii wa bongo akikuja mnapiga.
Sina maana hiyo. Cause mimi yenyewe hata nikikaa hivi chini niseme nifikirie bongo kuandika, balaa, ni ngumu.
Oh, so maybe mtu akuletee mistari.
Maybe aniandikie mistari. Aniambie wewe train hapa hivi utaimba hapa hivi ni sawa, naweza imba.
Oh, lakini wewe kuandika mistari za bongo noma sana.
Ni ngumu sana.
Huwezi andika mistari za bongo.
Asiwezi. Ni ngumu. Lakini gospel rapper hiyo ndio talent. Kazi nafanya mostly ni gospel rapper, na rap sana gospel. Yeah.
So unapiga gospel kwa wingi sana.
Gospel kwa wingi.
Wow, amazing sana. Maybe pastor yako anaitwa nani?
Anaitwa Pastor Limo.
Pastor?
Limo.
Pastor Limo.
Yeah.
Pia anakusupport kwa muziki.
Ananisupport kabisa.
Natamani nimjue sana. Unajua si rahisi sana pastor kusupport mtu kwa muziki. Haikuwangi rahisi.
Ananisupport kabisa na niko na msanii wangu, but ni msanii mdogo but ananisupport. Ni msanii mdogo but ananisupport sana, anaitwa John Blessing. Pale YouTube bado nampata kama John Blessing, on Facebook, TikTok yote.
John Blessing. So John Blessing anapiga ngoma gani?
Gospel.
Anapiga gospel pia.
Yeah.
So wewe na yeye mkutana mnaweza fanya kitu kingine ya ajabu sana.
Kwanza tukutane kwa show. Tutafanya maajabu. Ajabu ya ajabu.
So siku moja nikiwaandalia show mahali niwaalike, hapo mtaniangusha.
Hatuwezi.
Wow, amazing sana. So acha tupangilie mambo itaenda fiti. One day tutapanga show mahali na mtakuja pia mcompete na another gospel singers wa huku kwetu, si ndio?
Yeah.
Itakuwa fiti sana. Unaweza ambiaje mafans wangu pale ama watu ambao wanakufuatilia pale YouTube, TikTok, kila mahali, unaweza waambia aje kuhusu talent yako na kuhusu mahali umefika sasa?
Naweza sema nikisema support, unajua kuna wasee maybe wanaweza fikiria ni kitu kubwa. Ukifika pale usubscribe, TikTok ufollow, utakuwa umesupport kubwa sana.
Yeah.
Utakuwa umetupatia support ingine kubwa sana.
Yeah, support haijalishi ati mpaka mtu akununulie gari atakuwa amekusupport, ndio?
Bana.
Yeah, bora ukisubscribe alafu view ile video ya msee, alafu mpatie moyo, udrop pale comment yako. Hiyo ni support kwa umempatia. Si lazima umfanyie kitu kikubwa. Na pia kama unataka kumfanyia kitu kubwa pia, unaweza msupport hata mlipie ngoma moja pale studio na mambo itakuwa fit sana, si ndio?
Kabisa.
Wow. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you for your support. Na keep tuned at Papa Sule Production. Na usisahau kumfollow msanii wetu hapa Laban Prince in all social media platforms na mambo itakuwa poa sana. So hope one day tena tutakuleta kwa interview. Tunajua mambo itakuwa imebadilika zaidi, ndio?
Ya, kabisa.
Wow, amazing sana. So guys, thank you. Keep tuned.